Maneno machache hapa, sababu muda umeisha, mshakula zaidi ya saa hapa. Katika mwaka 1800, 1900 alikuja mustashriq kutoka katika nchi za kimagharibi, na hii ni kawaida. Mustashriqun wanatoka huko katika nchi zao wanakuja katika nchi za mashariki kwa lengo la kuusoma Uislamu. Alafu akishausoma ule Uislamu, lengo lao ni kupotosha jamii, umma. Bali wakati mwingine wanakuwa wanapeana miongozo fulani, ukitaka kufanya hivi, ukitaka kuharibu kitu fulani, basi pita katika njia hii. Huyu mustashriq baada ya kuusoma Uislamu akaandika maneno haya ambayo ndio nataka niamalizie haya maneno. Aliandika maneno haya akasema, idha aradta an tahdima hadhara al-umma, utakapotaka wewe kuangamiza, kubomoa tamaduni za watu, mwenendo, maendeleo ya watu, ili uweze kuyabomoa mambo haya, fahunaka thalathu wasail, kuna njia tatu. Akatoa njia tatu hizi. Njia ya kwanza akasema hadimul usra, ili ufanikiwe, jambo la kwanza kabisa bomoa familia. Familia utaibomoaje? Akasema jambo la pili, hadimu taalim, bomoa mitaala ya elimu, kwamba ifikie wakati watu wasisome dini yao, wapo tu. Jambo la pili. La tatu, asqitul quduwati wal marji'iyat, poromosha wale ambao wanastahiki kuigwa, kadhalika watu wanawarejea, waporomoshe hawa. Ukiwaporomosha hawa, basi jamii utaiangusha wewe. Alafu akatoa maelezo ni machache kabisa, lakini ni mazito. Akasema walikaitahdima al-usra, ili sasa uweze kubomoa familia, alaika bitaghyiri dauli al-ummi, basi lazimiana wewe na daula ya mama, pambana wewe, lazimiana na kupoteza zile sifa za mama. Mwanamke apoteze sifa yake, ij'alha tahjal biwasfiha rabbatil bait, kwamba ifikie wakati mwanamke aone haya kusema kwamba mimi ni mama wa nyumbani, mimi ni mama ninayesimamia familia. Yani mwanamke akikutana na wanawake wenzake wakimuuliza unafanya kazi gani wewe, aseme mimi nipo nipo tu. Analea watoto, amesimama kwenye ibada, lakini akiulizwa aseme mimi nipo nipo tu. Kwa maana gani? Yani anaona haya kusema mimi ni mama wa nyumbani, nalea watoto. Na hali ya kuwa mwanamke anapolelewa katika misingi ya dini na mume akamlea, akaendeleza malezi yale, akamlea yule mwanamke katika misingi ya sawasawa, bila shaka tutatoa kitu ambacho kilichokuwa safi kabisa. Tutatoa watoto mule malezi ambayo ndiyo baada ya muda tutapata viongozi wa dini, tutapata viongozi wa nchi, kwa sababu nchi inahitajia viongozi ambao waliosimama sawasawa, viongozi ambao ni waadilifu, viongozi wa kweli. Lakini panapokuwa mama hana malezi, mama anapoolewa hana malezi ya dini, kaokotwa kuokotwa, bila shaka huyu mama akizaa watoto, watoto watakuwa ni machokoraa, hawana mwongozo. Ndio wale watoto ambao baada ya muda wakipata madaraka wanakuwa ni majambazi, wanakuwa ni mafisadi. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hawana imani. Kwa hiyo Mjalie, mfanye mama aone haya. Kama leo wanawake wengi, mwanamke kasimama katika dini, anafanya twaa, anamtii Allah, anamtii mumewe, analea watoto, lakini kisa tu eti hafanyi kazi, haendi ofisini, hauzi dukani, ukimuuliza anakuambia mimi nipo tu, nimesoma lakini toka nimeolewa yani nipo tu. Hapa sasa anaanza kuwalea watoto wake katika misingi mibovu. Atawalea watoto katika misingi ya kutafuta mume ambaye tajiri, hana dini. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ana dini yake mwozesheni. Na ndio utaona pia panapatikana pale mama na wale watoto katika misingi ya kumuasi baba yao. Watoto wanakuwa hawana adabu, wanamdharau baba yao. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi ya kipato. Baba hana kipato, yeye anasema nimeolewa tu hapo, kwa mimi sikubali watoto wangu wakawa na maisha kama haya, yani maisha ya dini. Mama hataki watoto wake wakaishi maisha hayo. Na ndio maana ukipatiliza utaona wanawake wengi katika nukta hii, wallahi wanafeli wanawake wengi. Yeye kasimama katika dini, lakini mlee binti yako katika misingi ya dini. Huyu binti yako atakikana akae nafasi yako wewe, lakini kwa sababu wengi wanakuwa hawana nia zao dini, nia zao ni dunia, wanawapindisha watoto katika misingi ya sawa. Jambo lingine akalisema, walikaitahdi mataalimi, ili ubomoe masala ya mitaala ya elimu. Alaika bilmuallimi, basi lazimiana na mwalimu. La taj'al lahu ahmiyata, usimjalie, usimpe umuhimu mwalimu. Waqallil min makanatihi, dogesha nafasi yake. Mwalimu wa dini mdogeshe nafasi yake, hata yahtakirahu tulabu, mpaka ifikie wakati wanafunzi wa mdharau. Haya yapo katika mujtama wa Kiislamu. Leo watu wanaosoma dini hawathaminiwi. Hata baadhi ya wazazi, unakuta mzazi ana nafasi, ana uwezo, lakini suala la kusema amsomeshe kijana wake dini hana muda huo. Atakwambia sina pesa mimi, utasoma dini baadaye utakuwa mganga tu. Wanasema maneno hayo. Mtoto wa kike hasomeshwi dini, wala hawana muda huo. Lakini katika masala ya dunia mzazi atatoa gharama zozote, kama shamba atauza, gari atauza, lakini mtoto wake asome dunia. Nini lengo? Baada ya muda kitarudi. Haya ndiyo wengi tunayatazama, hatutazami mtazamo wa baada ya pale. Baada ya dunia kuna nini? Tunafeli hapa. Mwalimu wa dini hana thamani. Leo ni watu wangapi ambao tunawathamini walimu wa dini, tukajua kwamba hawa ni watu ambao wanasomesha dini? Wewe una kipato, wewe una pesa yako, wewe una mali. Markazi gani ambayo ulikaa ukatafakari wewe, ukaipima ukasema kwamba hii inatakikana ipelekwe mbele, hapa kuna walimu, hawa walimu wanaishije? Haya ni mambo ambayo kila mmoja lazima atazame, lakini ni fikra za makafiri wakaziingiza, zikaingizwa hizo, zikapenyeshwa, lazima ingie Waislamu. Leo Waislamu dini yao wenyewe hawaithamini wala hawajali, na wala hawajali watu wa dini. Ukiwatazama shakili zao, dhahiri zao ni kana kwamba watu wa dini, lakini wallahi tumche Allah. Hasa mliokuwa na vipato, mcheni Allah, mtaulizwa mbele ya Allah, mtaulizwa mali mlizonazo mmo humu. Baadhi yenu hawa ambao hawapo watasikia sauti hii, tumche Allah, tumcheni Allah. Watoto vijana wanajitoa wallahi. Leo ukitazama neema hii, natolea mfano markazi yetu hii, wakati inaanza 2000 ngapi shehe? 2007 tumeanza kusoma, tulikuwa watu kama 30 hapa tunasoma, tunasomea pale hapa watu 30, ukiwa na share hapa. Ukiangalia sasa kilichokuwa kinakuja kusoma, kinacholetwa kuja kusoma ni vijana ambao walikuwa wanaletwa, wengi wao hawana adabu, wavuta bangi ndio walikuwa wanaletwa, na wakawa wanatusumbua sana hapa, ikawa mpaka mboko tunawatia mboko hapa, hawana adabu. Lakini ukitazama msingi ni nani? Mzazi. Wazazi walikuwa hawaoni thamani ya watu kusoma dini.
Mpaka imepigwa mbiu hii imeeleweka leo, alhamdulillah. Vijana wenyewe wanatoka wanakuja kusoma wenyewe, wanaamua kusoma, kuja kukaa na kusoma. Hii ni kheri kubwa, na Allah alipe kheri na Allah awathibitishe katika hili. Sasa wewe ambaye mwenye chako Allah akakuruzuku, watazama vipi hili swala? Watoa juhudi gani? Kwamba wapo watu ambao wanasimamia markazi, wewe unasimamia vipi? Si jambo la kusema kwamba unajua kuna watu wana maneno haya kwamba ukimwambia bana kuna kheri pale unataka tuifanye, mtu anakuambia lakini mimi kule kwangu najenga, kule kwangu na mimi najenga. Sasa hawa ambao kule kwao hawana mtu mwenye mali watajenga kutumia nini? Alafu ukiweka mazingira hayo, hawa wanaofanya dawa na wao wakasema wanafanya dawa kwao, dawa itaenda? Tuweni wa kweli katika hili, dawa haiwezi kwenda. Lazima tuambiane, idha sakattu ana wa sakatta anta fakaifa ya'rifu aljahilu baina sahihi wa saqimi. Mimi nikinyamaza na wewe ukinyamaza, mjinga atajuaje? Sasa nyinyi ambao mna vipato, hebu fungukeni na hizo mali mlizopewa, mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Umri ni mdogo sana, na usitegemee kwamba mimi nitatafuta muda mwingine wa kuongea na wewe. Nasema hapa hapa namaliza. Leo wanafunzi wanawadharau walimu. Kwa nini? Kwa sababu ni misingi imepandikizwa kule na makufari, kwamba wanafunzi wamdharau mwalimu wao. Lakini huyu ndo anakuelekeza akhira yako wewe. Yaani wewe una mali au huna mali, huyu ambaye aliyesoma dini akikaa akiongea maneno ndio anatengeneza moyo wako na ndio salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake ni hasara kubwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri katika tuliyosema, yao yenye kufika katika nyoyo zetu. Jazakumullahu khaira.